Natumai umekuwa salama kabisa. Kwa upande wa pili tuko naye Sheikh Hassan Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hao ndio tutakuwa tunaungana nao leo studioni wakitupambia mada ya siku ya leo, na moja kwa moja nikupishe tu hewani kwa sababu ya muda, na kumradhi sana msikilizaji kwa kwanza kipindi cha leo kwa kuchelewa kidogo. Naam, Sheikh Abbas Athman,
Naam.
Nabii Yunus, kabla kabisa hata tunamfahamu tu kwa jina.
Naam.
Je, huyu labda unaweza tuambia ni alikuwa nabii wangapi, alikuja muda upi, ndio tuweze kupata ile time frame, unajua tumweke, kwa sababu tunajua kila siku tunaambiwa Muhammad ndiye mtume wa mwisho kweli kabisa.
Naam.
Na kuna mtume ambaye alikuwa kabla yake Nabii Isa nini, unajua kuna yani ile tumeweka kwa akili, tumewapanga, tunajua huyu anakuja before nani, huyu baada ya nani, unajua tunajua ni Ibrahim, watoto wake kina Yakobo akifuatana hivyo, Yusuf akienda.
Naam. Naam.
Je, huyu Yunus tunamweka wapi?
Yunus nafikiri alikuja ni kipindi baada ya Nabii Daud. Hiyo ni kama baada ya Zaburi. Kama takriban miaka kama mia, sio mbali sana nakuja Nabii Isa. Tunaweza mweka kama labda takriban miaka mia kama tatu, kitu kama hiyo, kabla ya kuja Nabii Isa alayhi salam.
Alayhi salam, ndio.
Naam, naam, ni hiyo kipindi. Kwa hiyo ilikuwa baada ya Nabii Daud, baada ya Zaburi, na kuna manabii, misururu ya manabii amekuja pale katikati.
Ndio.
Alafu ndio yeye akaja kama karibu miaka 300 kabla ya kuja Nabii Isa. Alafu kutokea hapo pia kuna manabii kadhaa wachache, wawili watatu walitokea, ndio akaja Nabii Isa alayhi salam.
Ndio.
Kwa hiyo sio kipindi mbali baina yake na Nabii Isa.
Aha, sawa kabisa. Huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Abbas akitueleza tu muktadha. Lakini je, tukiangalia hili swala la Yunus, je, kuna bishara gani katika kuletwa kwa Yunus mwenyewe, ujumbe aliokuja nao na kisa kizima hiki cha kumezwa na samaki?
Hasa nafikiri tunapomtaja mara nyingi tunaangalia hapo tutajua kisa ambayo kwamba iko wazi.
Ndio.
Ni yeye kumezwa na nyangumi pale, akakaa siku 3 mchana, akakaa siku 3 usiku, na kisha yule samaki aliyemeza akamtema akiwa hai.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapa kuna ishara ambayo kidogo katika ishara hiyo ndio nataka nizungumzie, maana kuna umuhimu, na umuhimu huo ni kwamba alikuja pia Nabii Isa alayhi salam akachukua ishara hiyo na akailinganisha na watu kujua kama atakuwa hai ama atakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana akasema kwamba Nabii Isa naye akalichukulia pale pale na akasema, mimi mkitaka kujua hali yangu muangalieni kisa ya Nabii Yunus.
Ndio. Ndio.
Mtapomuona kwamba alikufa basi jueni nitakufa. Mkimuona kwamba alikuwa hai jueni kwamba nitakuwa hai. Na hapa hapa sana ndio leo nataka nije nizungumzie, tulinganishe ile hali yake na tulinganishe ile hali ya Nabii Isa, alafu wasikilizaji wenyewe watakuja kupata ile mwelekeo, kwa sababu kuna tofauti baina ya Waislamu wanavyochukua
Ndio. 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 Ndio.
na rafiki zetu wa Kristo wanavyochukua. Maana sisi tunamwamini kama Nabii Isa alayhi salam hakusulubiwa sababu ni kifo kibaya, ni kifo cha laana.
Ndio. Ndio.
Na Wakristo wakaamini kwamba alisulubiwa sio laana isipokuwa ni ukombozi ambao Nabii Isa alileta.
Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu kwamba watu wajue, je, kweli alisulubiwa kafa ama hakusulubiwa?
Ndio.
Ndio hapo sasa tukishajua basi mtu mwenyewe atapata mwelekeo, yuko katika hali gani ama ni njia gani anafaa kufuata.
Ndio.
Naam.
Aha, kweli kabisa. Huyo tu ni mwelekeo au mwanzo wa kuelekeza mada ya siku ya leo na muktadha. Nakumbuka tu msikilizaji, tuko mubashara kupitia mtandao wa YouTube at IQRAFM 95.0. Unaweza kufika pale uweke comment yako pale. Tuko mubashara kwa njia ya picha. Iwapo unataka kufuatilia kipindi hiki kupitia mtandao, na iwapo umetuama pale chengoni pale nyumbani, umeshapiga safa yako safi sana na unategea mada ya siku ya leo, na kushukuru sana. Na kama unahitaji kuuliza swali lolote, kumbuka nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Na kwa sasa ningependa Sheikh wetu Sheikh Abbas tuzamie kwenye maandiko. Labda hii bishara ama hii ishara tunaianzia kwenye maandiko ya kwamba Hii ishara ya Yunus.
Naam.
Ehe.
Sasa ishara hii
Ndio.
tutaanza kwanza kwa Qur'ani kwanza.
Ndio.
Na Qur'ani tutasoma aya ambayo kwamba unapenda kusoma tu ya Mwenyezi Mungu kutupa mwelekeo, kisha turudi kwa Nabii Isa tusikie amesema nini, alafu ndio tuzungumzie ishara hii ya Nabii Yunus alayhi salam.
Ndio.
Kwa sababu siku zote unajua sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'an.
Aha, kwa hivyo kweli kabisa.
Lazima kwanza Qur'ani tupe picha, ndio sasa tuingie upande wa pili tuangalie naye inasema vipi.
Aha, kwa hivyo kumwelewesha tu msikilizaji ni kwamba leo katika pia ishara ya Yunus na kile ambacho kimetupelekea kutaka mada hii ni kwamba alitajwa na Nabii Isa alayhi salam.
Haya, alitajwa kwamba alitajwa na Nabii Isa kwamba watu waangalie ishara ya Yunus ili wajue kama yuko hai ama atakufa.
Ishara. Sasa kwa sababu Aha, kwa hivyo hapa mambo ni mawili, tunamwangalia alichosema Nabii Isa na tunaangalia ishara yake Yunus.
Naam. Ehe. Exactly. Kisha tulinganishe.
Tulinganishe pamoja na wote, natumai kwamba tutaweza kufaidika. Nasema ndo tumeingia darasani, mwalimu akiwa ni Sheikh Abbas. Naam.
Naam. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza na Qur'ani ili tupe mwelekeo na mwongozo, kwa sababu watu wangependa, mimi najua wana hamu, wanataka kusikia hali hii inaendaje.
Ndio.
Kwa hiyo nitaanza kwanza na Qur'ani sura ya 4 aya 157.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Naam.
Ndio.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nao hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine tu, na hakika waliotofautiana katika haya wamo katika shaka nayo. Wao hawana ujuzi nayo wowote isipokuwa ni kufuata dhana tu.
Haya, nafikiri aya ndio itatupa mwelekeo wa mada yetu na msikilizaji apate kutusikiliza kwa uzuri kabisa. Mwenyezi Mungu anasema, billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Kauli yao kusema kwao kwamba tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Nani ni wasemaji wa maneno haya? Wasemaji hao waliokuwa wanasema maneno haya walikuwa ni Mayahudi. Walipokuwa wanamuendea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wamechoka, hawataki kusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo akamwendea akamwambia, inna qatalna al-Masih Isa bin Maryam, tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Bi maana kwamba na wewe naye pia kutuletea hii mambo yako, na wewe pia vile vile tutakufanya tu kama vile tulifanya Nabii Isa, yani tutakuua na wewe pia. Bi maana kwamba ilikuwa ifika mahali hawataki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema wama qataluhu wama salabuhu. Mwenyezi Mungu akasema hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Ndio.
Hawakumua, bi maana Mwenyezi Mungu akajibu hiyo madai yao ya kusema kwamba wamemuua Nabii Isa alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu, lakini walifananishiwa mtu mwingine wakadhani kama ni Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakin minhu, bi maana kwamba kuna wale ambao kwamba wakhtalifiana na wako na shaka juu ya tukio zima ya kuuawa Nabii Isa alayhi salam.
Ndio.
Na ndio maana leo unaona kwamba wanaosema kwamba Nabii Isa alayhi salam alikufa ama aliuawa, kuna tofauti nyingi. Hamna historia, hamna story, hamna tukio, hamna event katika dunia ambayo ishawahi tokea, event tu hata ya kawaida ikawa iko na tofauti nyingi kama ile event ambayo kwamba iko katika kifo cha Nabii Isa alayhi salam.
Ndio.
Kitabu kimoja kimenukuliwa habari hizo, na kitabu hicho naambiwa kwamba waliandika waliongozwa na Roho Mtakatifu, lakini cha kustaajabisha ni kwamba kitabu hicho wanatofautiana kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Waislamu msimamo wetu ni kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuuawa, na hii ndiyo msimamo wetu.
Ndio.
Kwa nini hakuuawa? Kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua. Pili ni kwa sababu wao wanasema kwamba Nabii Isa alayhi salam alikufa kwa ajili ya dhambi za watu, na Mwenyezi Mungu anasema wala taziru wazirata wizra ukhra, hata beba mbebaji mzigo wa mwingine. Bi maana kwamba haiwezekani kwamba mtu akafia mwingine, hiyo ni kitu ambacho kwamba haiwezekani. Sasa tunarudi kwa Nabii Isa alayhi salam.
Ndio.
Nabii Isa alipokuwa anafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliendewa na watu na wakawa wanamuonya sana kuhusu kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Isa alayhi salam alikuwa anafundisha na kuonesha ile maovu ambayo Mayahudi walikuwa wanafanya na walikuwa hawataki.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ikafika mahali wanamuendea, wakaanza kumtisha, wakaanza kumtafuta tafuta kwa mambo mengi, wakaanza kumtafuta kwa maneno na mitego na nini.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Nabii Isa akahisi kama maisha yake iko katika hatari, na wanafunzi pia wakahisi kama maisha ya Nabii Isa alayhi salam iko katika hatari.
Mhm. Ndio.
Wanafunzi wakamwendea Nabii Isa alayhi salam, wakataka kujua, kwa sababu Nabii Isa alikuwa na maneno mengi anazungumza na alikuwa anatokea. Yeye alikuwa anaweza kaa na wewe akaanza kuambia watoto walikuwa wanacheza nao, anambia wewe leo nyumbani saa 7 mtakula hii. Anaambia ule leo sapa nyinyi mtakula hii. Anaambia wewe leo sasa breakfast kesho asubuhi mtakula hii. Kwa hiyo Mungu alikuwa amempa hiyo katika karama na miujiza.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wanafunzi walikuwa wanajua hiyo maneno kutoka kwa Isa. Kwa hiyo akamwendea akamwambia Nabii Isa, hebu tuambie ishara yako tujue, je, utakuwa hai ama utakufa? Kwa sababu tunavyoona hapa maneno yanavyoenda na hii siasa ilipofikia imefika pahali pabaya. Hebu tupe ishara tujue, ili kwamba moyo wetu utulie. Kumbuka hapo ako na miaka 3 tu akiongea maneno ya Mwenyezi Mungu, na nyuma yake kuna wale ambao kwamba wametangulia tayari washauawa, akina Zakaria washauawa, akina Yahya washauawa. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wasiwasi, wakaona hata huyu pia atauawa mwisho. Wakamwendea akamwambia, mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Hebu nisomee 12:38 Mathayo, mwalimu.
12:38, kitabu ni Mathayo Mtakatifu, inasema hivi: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema,
Ndio.
Mwalimu, twataka kuona ishara kutoka kwako.
Aha. Ndio.
Akajibu Yesu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta kuona ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Aha. Naam. Aha. Aha. Ndio. Sasa Yesu alipokuja, wale wanafunzi walipokuja wanataka kuona ishara, wajue kama Yesu atakuwa hai ama atakufa. Kwanza Yesu akajibu kwanza kwa ukali, maana yake hakufurahia swali lile, lakini akaijibu tu, akamwambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara moja tu, ishara ya Nabii Yona.
Mhm.
Na ndio hiyo ambayo kwamba nataka kuzungumzia hapa, tujue ishara ya Nabii Yona ina mahusiano gani baina ya uhai na kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Sasa anawaambia hamna ishara yote, hamna sign ya kuonesha nitakuwa hai ama nitakufa isipokuwa ishara moja tu. Ishara hiyo ni Nabii Yona. Angalieni Nabii Yona alivyokuwa, ndio vile mimi nitakavyokuwa. Twende mwalimu.
Yesu akaendelea kuambia, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adam atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndio. Ehe. Naam. Ehe. Sawa. Sasa Yesu akaendelea kufafanua, anasema alivyokuwa Nabii Yona katika tumbo la nyangumi usiku tatu na michana mitatu, hivyo ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adam usiku mitatu na michana mitatu katika moyo wa nchi. Sasa swali linakuwa hapa sasa.
Mhm.
Wanafunzi wanataka kujua atakufa. Yeye anawaambia mwangalieni Yona. Kaambia alivyokuwa usiku tatu na mchana mitatu katika tumbo la nyangumi, ndivyo nitakavyokuwa mimi usiku tatu na mchana mitatu katika moyo wa nchi. Swali la kwanza linakuja hivi, je, Yona alipokuwa katika tumbo la nyangumi alikufa?
La hasha.
Hakufa. Sasa Yesu anasema nitakuwa usiku mitatu na michana mitatu katika moyo wa nchi.
Ndio.
Swali linakuwa sasa, je, kama Yona hakufa, na yeye anasema ishara yake ni kama, yani linganisha, kusiwe ni tofauti.
Ndio.
Kama Yona alivyokuwa, basi na mimi nitakuwa hivyo katika moyo wa nchi. Bimaana kama Yona hakufa usiku tatu na michana mitatu, basi na tujue pia Yesu usiku tatu na michana mitatu hatakufa. Leo kuna watu ambao wanageuza hii statement. Wanasema hapana, hii inamaanisha kwamba usiku tatu na michana mitatu Yesu atakuwa amekufa katika tumbo la nchi. Jameni, wanasema atakuwa kaburini kisha afufuke. Hii kwa kivyovyote logically haingii katika akili na pia hai make sense kwa vyovyote.
Ndio.
Kwanza Yesu hakusema kwamba atakuwa usiku tatu na michana mitatu katika tumbo la nchi. Hapana, ingekuwa tumbo la nchi basi pale tungejua kwamba anakusudia nini? Kaburi.
Kaburi.
Kwa hiyo hapo hakutumia neno tumbo la nchi, alitumia neno moyo wa nchi. Moyo siku zote ni sehemu ambayo kwamba unajua pana uhai.
Kwa hiyo moyo wa nchi lazima atakuwa pahali ambapo pana uhai. Bimani siku tatu mchana na usiku atakuwa katika sehemu yenye uhai. Sasa leo ukisema kwamba alikuwa kaburini, je, kaburini pana uhai pale? Mtu ameingia pale tayari tunajua ni mtu maiti, moyo wake umetenganishwa na mwili. Kwa hiyo hauwezi ukachukua ishara hii ya Yona ukasema kwamba inaashiria kwamba Yesu atakuwa katika tumbo, katika kaburi usiku tatu na michana mitatu.
Moyo wa nchi.
Ndio.
Kwanza hiyo haingi. Pili, tunarudi kuangalia ishara hiyo hiyo. Yona alikaa, ukiangalia katika, hebu nisomee kitabu cha Yona pale pale 3:1. Maana pale kuna mambo za kulinganisha kadhaa ndio tumjue huyu Yesu atakuwa katika hali gani. Kwanza ni kwamba huyu alikuwa siku tatu mchana kamili na usiku tatu mchana kamili katika moyo wa katika tumbo la nyangumi.
Naam. Wa nchi la nyangumi.
Hakufa katika hiyo siku zote tatu, mchana na usiku.
Na usiku.
Nisomee 3:1.
Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi,
Ehe. Ndio.
mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru.
Ehe. Ndio.
Basi ulikuwa mji mkubwa mno,
Ehe.
ukubwa wake mwendo wa siku tatu.
Ndio.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Subiri.
Ndio.
Yona mwenyewe tunamuona kwamba baada ya siku tatu alikuwa hai, alikuwa ametoka katika mji wa Ninawi na watu wakamwona akiwa hai, na akaja kuwatangazia maneno ya Mungu, na wakasadiki na wakafunga, wakamwamini Mungu.
Mhm. Ndio.
Bimaana inaonyesha kwamba kweli alikuwa hai na hakufa. Na ndio unaona Nabii Isa akamtangaza kwamba watu waliofaidika kutokana na ishara ya Yona ni watu wa Ninawi. Na pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema haija kutokea mji wote ambao walifaidika na ishara isipokuwa tu ishara ambayo kwamba ilipatikana kwa yule katika kisa cha Nabii Yunus alayhi salam.
Mm.
Sasa alikaa usiku tatu mchana mitatu katika tumbo la nyangumi, akatoka akiwa hai, akaenda akahubiri maneno ya Mungu na watu wakamwamini. Tunarudi sasa kwa Isa. Isa wanaochukua ishara hiyo wanasema alisulubiwa siku ya Ijumaa jioni kulingana na wao,
Ndio.
Friday night,
Mhm.
kisha akafufuka Jumapili asubuhi.
Ndio.
Tunarudi kuangalia kwa hesabu kama kweli inaingia siku tatu mchana na siku tatu usiku.
mchana na usiku. Usiku.
Ikiingia tunajua sawa, basi alikuwa kaburini. Haikuingia basi ujue kwamba hapo sio ishara hiyo.
Ishara haijakamilika.
Ndio.
Kama ni Friday vile wanavyosema kwamba akasulubiwa na Friday akatolewa kulingana na imani yao. Kulingana na imani yao, mimi siko, lakini tunaangalia tu kwa maneno yao. Saa ingine unakubaliana na mtu ili umfundishe na ile kidogo akili yake ipate kuexpand.
Mhm.
Sasa kama amekaa kaburini kulingana na wao, ni hiyo Friday usiku, inakuwa ni usiku moja, sio eh?
Naam.
Ndio.
Saturday usiku, usiku wa pili,
Usiku wa pili.
Mhm.
kuamkia Sunday
Mhm.
alikuwa amefufuka,
Kweli
sio?
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha ni usiku miwili hapa, sio
Mm.
haijatimia tatu.
usiku tatu. Kwa hivyo haijatimia. Kwa hiyo hapo kwa kaburi haijatimia. Haya, tunarudi tena mchana
Jumamosi mchana.
Jumamosi hiyo anasema alisulubiwa Friday ilikuwa jioni,
Ilikuwa jioni
Ndio.
sio? Alisulubiwa mchana akatolewa jioni, tunahesabu hiyo. Kisha tunarudi tunahesabu Jumamosi mchana yake
Mhm.
ya pili hiyo.
ya pili. Jumapili asubuhi Maria Magdalena akienda hayuko.
Naam.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hapa hesabu inakuja usiku mbili na mchana moja,
Mchana mbili,
Mhm.
tuseme moja na nusu.
Mm.
Usiku ni mbili, mchana ni moja ama moja na nusu, haikamiliki mbili.
1:30.
Ndio.
Yesu anasema ishara yangu ni kama ya Yona, usiku tatu mchana tatu. Sasa wanaosema kwamba alikaa kaburini akafufuka, tukirudi katika mahesabu pia haiingiani.
Mhm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba sehemu aliyokuwa anakusudia Yesu sio kaburini. Ndio maana akatumia neno moyo wa nchi, bimaana kwamba atakuwa katika sehemu ambayo iko na uhai. Kwa hiyo haiwezi kawa ni kaburini, alikuwa sehemu nyingine kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimepusha. Kwa hiyo tunaporudi katika ishara ya Yona, tunamjua Yona alikuwa hai usiku tatu na mchana mitatu, na Yesu anasema ishara yangu ni kama Yona, basi bila shaka pia Yesu atakuwa hai.
Ndio.
Kama Yona alikuwa hai, Yesu atakuwa hai. Kama Yona alikufa, Yesu atakufa.
Ndio.
Wanaosema kwamba Yesu alikufa akaingia kaburini akafufuka, hiyo hesabu haingii mchana tatu na usiku tatu, hapo wanakuwa wamegonga mawe.
Ndio.
Bimaana kwamba tunarudi kwamba hiyo ishara haikukusudia kaburi, hiyo ishara ilikusudia kwamba Yesu Mwenyezi Mungu alimchukua akamhifadhi katika sehemu ambayo kwamba iko na uhai.
Naam.
Bimaana kwamba Isa alayhi salam hakusulubiwa. Kwa wanaosema kwamba alisulubiwa si kweli, na Yesu alitoa ishara kwamba ishara yake itakuwa kama ni ishara ya Yona.
Ndio.
Ndio maana sisi Waislamu tukasema kwamba Nabii Isa alayhi salam hakusulubiwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba wama qataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumsulubu hawakumuua, walakin shubbiha lahum, lakini walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kama ni Nabii Isa alayhi salam.
Mhm. Mm.
Naona wakamchukua kwamba Yesu amesulubiwa, wakaanza kutangaza na kuandika mabango kila mahali kwamba Nabii Isa alayhi salam amesulubiwa, lakini kwa uhakika waliyemsulubu ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Mhm. Ndio.
Ilichukuliwa sura ya mtu mwingine ikawekwa kwa ule katika mmoja katika wanafunzi wake, na ule akawa ni mwenye kusulubiwa, na Nabii Isa alayhi salam akibaki akiwa hai akiwa salama. Na ndio maana unaona Nabii Isa alayhi salam katika utoto wake alizungumza, na Qur'ani kanukulu maneno haya.
Ndio.
Anasema Mwenyezi katika 19:33, amani iko siku yangu, siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayokuwa hai.
Nilizaliwa siku nitakayokufa
Siku nitakayokufa, bi maana kwamba atakufa kifo cha amani. Leo kuna watu wanasema kwamba alisulubiwa. Jameni, msalaba ni kifo cha amani?
si cha amani,
Sio kifo cha amani.
Mm.
Hiyo ni kifo ambacho kwamba ni ya mateso, ni kifo ambacho kwamba
Ndio.
ya udhalilifu.
ni ya udhalilifu, ni kifo ambayo kwamba haina amani hata kidogo.
Mm.
Tusome 19:33.
Bismillahirrahmanirrahim. Na amani ipo juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Siku nitakayokufa, maana kwamba Nabii Isa tunaamini atarudi katika ulimwengu huu, ataishi maisha ya kawaida, kisha atakufa, na atakufa katika hali na njia ya salama kabisa.
Ndio.
Sio kifo cha msalaba, kifo ya mateso, kifo ya udhalilifu, kifo ambayo kwamba sio nzuri, kifo ya laana. Hapana, hiyo sio kifo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia nabii wake. Kwa hiyo inshallah nafikiri kwa muda huu mchache kama dakika 2, 3, 4 nakuwa natamatishia hapa kidogo, tukiingia upande wa pili, halafu baadaye ndio tutarudi tena tuone kama kuna maswali ama kuna nini inshallah.
Mhm. Mhm. Aha, kweli kabisa. Hiyo itakuwa ni awamu ya pili ambapo tutakuwa tukizamia maswala ama tukizamia maswali. Kumbuka nambari za simu 0727444454 au 0738648881, ambapo tutakuwa kujulisha yale ambayo yatakuwa yamefanyika.
Simezuia pale.
Kumbuka tu pia unaweza kuweka comment yako kupitia mtandao wa YouTube at IQRAFM 95.0. Mada ya siku ya leo ikiwa ni ishara ya Nabii Yunus alayhi salam ambaye aliweza kutajwa na Nabii Isa alayhi salam, ambaye aliweza kusema kwamba hali yake itakuwa kama ya Yunus, yani watu wakitaka kujua zaidi kumhusu waweze kumwangalia na Nabii Yunus. Labda tu kuweka mambo sawa kwa dakika mbili zilizokuja, kwa sababu kuna watu ambao hawafahamu amani iliyokuwa wakati wa kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Labda kuna ishara zipi za amani ambazo zilikuwa wakati wa kuzaliwa kwa Nabii Isa? Kwa sababu alisema kutakuwa na amani katika wakati wa kuzaliwa kwake na kutakuwa na amani katika kufa kwake.
Naam, amani ambayo kwamba alikuwa nayo Nabii Isa alayhi salam, nafikiri tumezungumzia kidogo katika Qur'an tu kwa uchache namna alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam na Bi Mariam.
Mhm. Ndio. Mhm.
Japo haijafafanua zaidi sana, isipokuwa tu imeelezea kuzaliwa kwake pale katika shine la mtende na nini na mambo kama hayo, wala hapakuwa na vurugu na nini wakati wa kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam.
Mhm.
Hamna pale ambapo kwamba imeonyesha kwamba kulikuwa na matatizo, isipokuwa ilikuwa ni kipindi ambacho pia alikuwa Yule kuna mfalme ambaye kwamba wakati huo alikuwa anatawala, na mfalme huyu ilifanyika tu kidogo kama wakati wa Nabii Musa alayhi salam.
Mhm. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wakati wa Nabii Musa vijana walikuwa wanauawa kwa sababu huyo mfalme alipata habari kama kuna mtoto atakuja kuzaliwa ambaye atakuja kuwa ni mfalme ama atakuja kugeuza ufalme wake.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na Nabii Isa alayhi salam pia alipokuja kuzaliwa zama zake, wasomi walikuwa wamekuja kutafuta na kuchanganua ni kipindi gani, na wakajua kwamba hii ndio time kabisa ya Nabii Isa alayhi salam kuzaliwa.
Ndio. Mhm.
Na hii habari pia vile vile ikamfikia yule mfalme kwamba hizi ni zama za yule mtoto kuja kuzaliwa.
Ndio. Mhm.
Na ndio Nabii Isa alayhi salam alipozaliwa ndio akakaa muda kidogo, habari ikamfikia mfalme, akataka kuuawa.
Ndio.
Alipotaka kuuawa kipindi huyo yule Yusuf an-Najjar alikuwa tayari ashamchukua huyu mama Bi Mariam.
Mhm. Mhm.
Bas akapata habari zile, akamchukua Nabii Isa akaenda akatorokea Misri. Kwa hiyo Nabii Isa akalelewa Misri kwa kipindi mpaka kuwa kama kijana wa miaka 12 ndio akarudi.
Ndio.
Kwa hiyo ile ambayo kwamba ilikuwa inatokea ya kuuawa ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwepushia.
Mhm.
Kwa hiyo ile adhabu ama ile hatari ambayo kwamba alikuwa nayo ikawa imeepuka. Kwa hiyo ile adhabu ya pengine kuuawa na nini basi hakuipata.
Mm.
Mwenyezi Mungu akamfanyia mambo yakawa mepesi, ikawa ni mambo ya amani kwake.
Sawa kabisa.
Naam.
Hayo ni maelezo yake Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman. Kwa sasa tunaenda kwenye pumziko fupi, lakini tunarejea muda usiokuwa mrefu. Hapo kuna swali lolote, hakikisha kwamba umenipigia simu ama umetuma ujumbe moja kwa moja kupitia 0727444454 au 0738648881. Kipindi cha Risala kinarudi muda mfupi, kinarudi kwa muda mfupi.